Lakini
Fonabo,
No.
nenda kajiandae.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa mako.
Leo siko hapa kwa ajili ya ugomvi, ila niko hapa kwa ajili ya kuhitaji msaada kutoka kwako. Najua huko nyuma nishakukwaza sana, nishakosea wewe, lakini bado unabaki kuwa rafiki yangu, na sidhani kama kuna mwingine naweza nikaenda nikamweleza shida yangu zaidi yako. Na kuamini kama vile tu na wewe unavyoniamini mimi. Ninauhitaji sana na Tandi. Nawishi kuwa mama. Natamani kuwa karibu na mwanangu. Najiona ni mwenye hatia kwa kutokumpa malezi yule mtoto. Na mimi tegemezi langu kubwa ni wewe. Naomba unishauri, sijui nifanyaje.
Zuri, najitahidi kukuelewa sana. Pia nimevaa viatu vyako. Hakuna mama ambaye anatamani kuishi mbali na mtoto wake. Na ukiona ameishi naye mbali, basi maisha yanachangia au kuna mambo mengine ambayo hayafai kuongeleka. Sawa, unahitaji msaada kwangu. Je, plani yako ni ipi? Ni ile ile umchukue mwanangu Fonabo awe karibu na Chiko ili uweze kumchukua Tandi, au kuna nyingine?
Hiyo plani naona itanichelewesha. Mimi nilikuwa na plani moja na nadhani itakuwa nzuri zaidi. Ni kumtorosha Tandi, niende naye mbali, nikaanze naye maisha huko. Na nafikiria nikifika huko ndo nimweleze ukweli wote kuwa mimi ni mamake mzazi na kwa nini sikuwa karibu naye, kwa nini sikumpa malezi, kila kitu. Yule ni mwanangu, ni damu yangu. Nadhani atanielewa. Sijui unalionaje hilo?
Hapana, hata sikushauri. Nani?
Mimi Fiona.
Eh? Nani?
Mama Fonabo, mimi Fiona. Rayana, kusema kweli kwa sasa nimechoshwa na mambo yanaendelea kwa mume wangu. Na yote haya ni kwa sababu ya huyo mtoto Tandi. Nimechoka, yani ninavyokuambia nimechoka, nimechoka kweli, na maanisha. Akili yangu inavyonituma nimwekee tu yule mtoto sumu angalau afe nafsi yangu ipate raha.
Fiona, kwa nini ufikie huko? Mimi nakuelewa. Nakuelewa vizuri sana. Lakini hautakiwi kufikia huko. Umtilie sumu huyu mtoto. Kuna jela shoga yangu.
Achana na jela. Una wazazi ambao wanakuangalia wewe. Mimi nataka nikupe ushauri. Kwa nini usikae chini na Chiko mkampeleka ule mtoto shule ya boarding? Awe anakaa kule kwa mwaka unamuona hata mara mbili, ili wewe uwe free na mume wako, kuliko ukafanya kitendo cha kinyama. Huo ni ukatili. Yule mtoto hana makosa. Makosa yapo kwa baba yake. Alishindwa kukwambia wewe ukweli kwamba ana mtoto. Na huenda alifanya vile alihofia kukupoteza wewe, na ndio maana akaamua kudanganye. Ndio imeshatokea. Mtoto akiumia mkono hauwezi kuukata. Hebu ili swala unaomba ungeachana nalo.
Rayana rafiki yangu, raha ya mtoto wa nje upewe taarifa na mwenzako mapema kabla hujaingia hata kwenye ndoa, ili ukubaliane na kila kitu, ujijenge kisaikolojia, na sio unapewa taarifa baada ya kuingia kwenye ndoa. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe rafiki yangu, ungekubaliana na hilo kweli? Na nahisi hiyo ndio sababu ya mimi hapa kumchukia yule mtoto. Namchukia yule mtoto kutoka hapa ndani ya moyo wangu. Namchukia, natamani hata siku alale, asubuhi niamke nimkute kafa, nafsi yangu nahisi itarizika.
Ni sawa na kuelewa, lakini kumbuka na wewe ni mwanamke. Hebu imagine wewe ndio ungekuwa Mama Tandi, umezalishwa, umeachwa, kaenda kuolewa mwanamke mwingine. Yule mwanamke mwingine aishi na mtoto wako amuue. Wewe kama mama utajisikiaje? Au ukasikia kauli kama hizi kwa mwanamke mwenzio? Tena cha kushukuru umepata bahati, mwanaume hajakuzalisha na amekuoa. Ni wangapi wanalilia ndoa? Wanawake wanashindwa kwa waganga, wanaoga dawa wapate ndoa. Wewe umepata ndoa unataka uivunje kwa mikono yako miwili? Hapana shoga yangu. Kwa sababu ninakupenda na sitaki kukuona unavunja ndoa yako kwa mikono yako miwili. Sikushauri.
Ila rafiki yangu nakuona kama huko sawa. Vipi? Kuna shemeji umemficha humu ndani?
Hapana, sema tu leo Fiona sipo sawa. Kichwa kinaniuma sana na mambo mengi sana kichwani nafikiria.
Basi sawa, mimi nimepitia tu kukusalimia mara moja. Ngoja nikuache. Ila usisahau kumsalimia shemeji yangu.
Sawa, nitamsalimia.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali.
Rayana, umemsikia huyu mwanamke kauli zake anazoziongea? Umesikia lakini kwamba anataka kumuua mwanangu. Amemkosea nini Tandi? Hapana, ananichanganya. Unanisaidiaje sasa nimpate mwanangu kabla hivyo vitu havijamkuta?
Zuri, hebu shusha presha kwanza. Mimi na imani kwa uwezo wa Mungu ule mtoto hawezi kumfanya kitu chochote kibaya. Kama kaweza kumlinda kile kipindi ambacho umemwacha, hajui hata kuita mama. Hajajua akifanyiwa hichi ni kibaya au hichi ni kizuri. Mpaka hapo alipofikia anajitambua na anaweza kuongea. Hapana, Mungu atamlinda. Kingine, kosa lipo kwako. Unawezaje kumkana mtoto wako? Umemweka tumboni miezi 9, umemzaa kwa uchungu, unamkana? Ulikosea sana. Labda tu mimi nikushauri. Ongea na Chiko. Mtafute sehemu ambayo yenye utulivu uweze kuongea naye. Yule mtoto mwambie tu ukweli kwamba wewe ni mama yake na umuombe msamaha. Atakusamehe. Mungu mwenyewe mbona tunamkosea mangapi na anatusamehe sembuse hili? Kuliko kumtorosha. Sawa, unaweza ukamtorosha. Ukafika kule ukamwambia ukweli akakukana pia, kwa sababu ulimwacha akiwa mdogo, anapitia maisha magumu sana. Mtoto wa kumzaa mwenyewe tofauti na mtoto wa mtu. Huwezi jua ni nyakati gani anazipitia mtoto wako. Zuri, Umekosea sana.
Najuta.
Fanya kila linalowezekana.
Mama Tandi, mimi nimekuwa ni mtu wa kuongea na mwanao kuhusu taaluma yake, kwa sababu mwanao siku hizi hafiki shule, na akifika basi anachelewa, vipindi vinampita sana. Kwa hiyo nilivyokaa naye kanielekeza kuwa unampa kazi, anashindwa kufika shule, na akifika anakuwa amechoka. Kwa hiyo Mama Tandi, mimi na wewe tujitahidi ili mtoto wako asikose elimu, na ukizingatia mwanao amekuwa ni mwanafunzi mmoja mzuri sana katika taaluma zake, na sisi walimu au shule yote kiujumla tunamtegemea sana. Kwa hiyo sasa naomba tujitahidi. Kwa hiyo sasa ningeomba mimi na wewe tushirikiane ili tuweze kukuza taaluma ya mwanao Tandi.
Mwalimu Boke, hivi kweli una utimamu wa akili wewe? Unaona kila ninavyotembea njiani mimi nawaza tu mambo ya kifamilia, si ndio? Kuna muda na mimi na mambo yangu binafsi natakiwa niyatafakari kichwani na sio kuwaza mambo ya familia tu. Alafu huyo Tandi ni nani kwako? Au ni nani kwangu mimi mpaka muda wote ukionana na mimi unaweza kumuongelea huyo mtoto? Hivi unajitambua kweli wewe? Na hawa waajiri wa huko shuleni wanaangaliaga wapi wakati wanachagua wafanyakazi kama nyie? Wakiona tu wadada wapole wapole, kisura chako hivyo kinavyoonekana, wakajua basi wewe ni mwalimu kweli. Wewe sio mwalimu. Taaluma yako uliosomea sio ya ualimu kabisa. Wewe ulitakiwa sasa hivi wewe umeajiriwa huko, unafanya usafi kwenye vyoo, unafagia barabara. Isitoshe, kwa taaluma yako jinsi nilivyoiona wewe, ulitakiwa sasa hivi wewe unafanya kazi mochwari na sio kuwa mwalimu wa wanafunzi wa watu huko shuleni. Tena iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona mimi hapa, mimi niangalie vizuri juu mpaka chini. Siku nyingine ukiniona usinisimamishe na kuniongeleza upumbavu na upuuzi kama huu ulioongea leo. Tusitake kuvunjiana heshima saizi na kuheshimu sana. Jielewe na ujiheshimu pia.
Mama Tandi, samahani, sikuongea kwa ubaya au sikuwa na nia mbaya. Kama nimekukwaza, naomba unisamehe.
Alafu kabla sijasahau, wazazi wako walifanya kosa kubwa sana kukupeleka katika taaluma kama hiyo. Waliharibu sana hela zao bila wao wenyewe kujua. Kingine, ukionana na mimi angalia ni jambo gani la kuzungumza na mimi, na sio unaropoka vitu vya kipumbavu na vya kijinga. Huyo Tandi sio maarufu, hana uongozi wowote katika nchi hii. Kwa nini sasa wewe unamuongelea kila mara? Koma, usirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali.
Umueleze mtoto wako ukweli na umuombe msamaha. Hii dhambi itakutafuna kila siku itayo leo kwenye maisha yako. Na ndio maana kila siku maisha yako hayaeleweki. Mbona mimi napambana na mwanangu? Nimemlea kwa shida. Hamjui hata baba yake. Lakini Mungu ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Mpaka leo Fonabo unamuona hapa. Haina jinsi, ndo imeshatokea.
Najuta. Najuta na milaya na najuta. Yaani hivi mimi ni mama wa aina gani? Unajua nikizembea naweza nikampoteza Tandi. Unalijua hilo? Naomba unisaidie Mafonabo, nisaidie nipate mwanangu. Yule mwanamke yuko serious, anamaanisha alichokiongea.
Basi nyamaza. Niko pamoja na wewe. Mimi ni mama kama wewe. Na leo ukiwa mbali na mtoto wako. Lakini haina haja ya kuendelea kujutia. Mungu ataendelea kumlinda. Haitakuwa hivyo unavyofikiria wewe. Si unaniamini?
Nakuamini Laena. Lakini haya yote ameanza kacheko. Mimi nilimwambia kabisa. Hii siri haiwezi kudumu. Ona sasa naenda kuvuja kipindi ambacho mwanangu anataka kupotezewa maisha. Hivi mimi kweli ni mama?
Tandi mwanangu, naomba unisamehe Mungu wangu. Kwani yule mtoto amefanya kosa gani kubwa? Amefanya nini mpaka uawe? Huyu mwanamke ana roho mbaya.
Basi basi, nyamaza basi, usilie. Usije ukajaza watu. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Fiona hawezi kumfanya kitu chochote yule mtoto. Sawa?
Jina lake likiwaka kama miali.
Zuri rafiki yangu, hapa nilipo nimejichokea. Sielewi hata nini nifanye. Huyu mtoto Tandi amenishinda kabisa. Yaani toka nianze kuishi naye humo, upendo wa Chiko wote umehamia kwake. Yaani ninavyosema nimechoka, nimechoka, nimechoka mpaka sielewi nini nifanye.
Fiona bwana, mimi mbona naona kama huyu binti yako yuko sawa tu, ila naomba nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Jaribu kukaa na huyu mtoto, ujue anapenda nini, akikasirika anakuwaje, furaha yake ni nini. Ukijua hivyo, sidhani kama utapata shida kukaa naye.
Mama, kwa nini kuniambia kama babake na Tandi ni babangu? Kwa hiyo mimi nimekaa miaka yote nikijua sina baba, kumbe baba ninaye.
Macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Mwanangu, wewe bado mdogo sana. Kuna vitu vingi huvijui kuhusu baba yako, ila naomba unisamehe. Baba yako aliondoka na kuniacha mimi nikiwa na ujauzito wako. Aliniambia anaenda kusoma, lakini haikuwa hivyo. Nimehangaika na mimba ya wewe mwanangu mpaka nimekuzaa, mpaka hapo ulipofikia. Ulipitia nyakati ngumu sana. Hakuna mwanamke ambaye anatamani alee mtoto akiwa mwenyewe, hayupo. Ila babako alinikosea sana. Kuna hili kosa la kwanza siwezi kukuambia kwa sababu wewe bado mdogo sana. Wakati ukifikia nitakwambia. Kosa la pili, aliniacha mwenyewe. Kilichoniumiza zaidi, akaoa mwanamke mwingine na kunisahau mimi. Hajui unaishije, hajui unalala wapi,
Hajui shule unaendaje mwanangu. Ila mbali na yote, kweli ni babako na mimi ndio mamako. Nakupenda sana mwanangu, ila kwenye akili yako mimi ndo babako, mimi ndo mamako, kwa sababu mimi ndo napambana kwa ajili yako. Nisamehe sana mwanangu, nakupenda. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo mtu uliobaki na kutegemea na kukuangalia kwenye maisha yangu. Wewe ndo furaha yangu.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mwanangu. Wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo furaha yangu iliyobakia.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali.
Siwezi nikakubali. Inawezekanaje yule mwanamke anataka kupoteza uhai wa mwanangu? Hapa lazima nifanye kitu. Haiwezekani nimkose Chiko na saizi niende kumkosa mwanangu. Hapana.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp, pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba sasa.